Dr. Saada ameyasema hayo wakati alipokuwa katika ziara na kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa kitaifa katika kukagua maendeleo ya ujenzi wa ukuta wa kuzuia maji chumvi katika maeneo ya makazi ya watu uliojengwa katika pwani ya Msuka. Amesema mwelekeo wa wizara ni kufikia malengo yaliyojiwekea katika kukabiliana na athari za kimazingira, ikiwemo zile zinazotokana na kasi ya maji ya bahari kuvamia katika fukwe zinazoweza kuwatia hofu wananchi wanaoishi katika pembezoni mwa bahari.
Kama kutakuwa kunaonekana sehemu kidogo kuna mapungufu, msichoke, mtutaarifu, tutarekebisha. Na vile vile tutakuwa tunajenga mitaro. Kwa hiyo tutapunguza ile pressure ya maji, tutaijengea hii maji yale yawe yanapita. Na unaona kila sehemu ambapo tumeacha wazi ni kwa sababu tunajenga ile mitaro.
Wajumbe wa kamati ya kusimamia ofisi ya viongozi wakuu wa Baraza la Wawakilishi chini ya mwenyekiti wake Hassan Hamis Hafiz wameshauri wizara kuhakikisha wanaweka mikakati madhubuti ya kulinda na kuhifadhi miundombinu iliyojengwa katika kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia za nchi.
Jukumu letu mmoja, tunaungana kuulinda na kuutunza ukuta wetu huu, kwa sababu ukuta huu ni wetu, kwa maslahi yetu ya maisha yetu na maendeleo yetu. Kwa jukumu letu ni kuulinda. Sasa utapomwona mtu kachukua sururu labda anataka kutoa jiwe, huyo mbaya.
Nao wananchi wanaoishi pembezoni mwa bahari hiyo huko Msuka wameipongeza serikali kwa hatua ya ujenzi wa ukuta huo na kuiomba kuimarisha zaidi kwa kuongeza mawe ili aweze kupunguza kasi ya mawimbi yanayopiga katika ukuta huo ili uweze kudumu kwa muda mrefu.
Na huku kupangiwe mawe huku mbele huku. Yaani wimbi inapokuja kupiga huku, yapiga yale mawe yapungue nguvu ya kuelemea ukuta huo.
Ni mimi Pascal Godfrey, ZCTV, habari.